Hii ni Maganga TV.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Nipo katika maeneo ya Chukwani kwa Mazrui, ni sehemu maarufu sana. Hivi unavyoviona ni vibanda tu, sehemu ambayo akina mama ambao wanajihusisha na shughuli za uchokoaji wa chaza hufanya shughuli zao. Ziara yangu hii mimi ilikuwa ni kutembelea sehemu moja ambayo ni maarufu, inaitwa Zion. Vijana wanaita Zion, sehemu ambayo vijana wengi katika maeneo ya Kiembe Samaki, Mbweni, Chukwani huwa wanatumia kuweza kuja kubarizi. Lengo langu ilikuwa ni kuja kuona kitu gani wanachokifanya katika kipindi hiki cha weekend ama mwishoni mwa juma. Nimekuja huku lakini sikuweza kufanikiwa kukutana nao hao watu. Nimeamua sasa niweze kufanya mazungumzo na akina mama ambao wanafanya shughuli za kuchokoa chaza. Wale unawaona mbele hapo, hawa ni miongoni mwa akina mama hao, wakiwa tayari kabisa wanaelekea katika shughuli zao. Tutaungana nao na utaona kile ambacho wanakifanya, lakini pia utaweza kuona na kusikia pia maoni yao juu ya harakati zao ambazo wamekuwa wakizifanya. Kwa mbali unaona kisiwa cha Chumbe kama kinavyoonekana. Hiki hapa ni kisiwa cha Chumbe. Lakini nikukumbushe tu kwamba tuko ndani ya kisiwa cha Unguja. Nimeingilia katika maeneo ya Mbweni na hatimaye kutokezea eneo la Chukwani. Chumbe hii hapo inaonekana kwa karibu kabisa. Karibu sana, endelea kufuatilia makala hii. Naitwa Masoud Maganga. Mtazamaji, kule ndio sehemu tunayotokea, sehemu ambayo wanaita juu, kule ndio juu kama unavyoona kwa karibu kabisa. Sehemu ya vile vibanda unaweza ukaiona namna hii, lakini kando na vibanda kuna pori la mikoko, mikoko mingi sana, ndipo unayetambaa nalo hadi eneo hili la bahari. Mimi niko ndani kabisa ya bahari, sehemu ambayo watu wanafanya shughuli za kuchokoa chaza, lakini maji yametoka, kwa hiyo wanapata nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Tayari watu kadha wa kadha wanasogea kwenye shughuli zao. Bila shaka wengine wanafanya shughuli za uchokoaji wa pweza kama kaka ambaye anaonekana hapo. Hizi ndizo harakati zetu, kama kaka hapo anavyoonekana, anaonekana anaelekea katika harakati za uvuvi wa pweza. Lakini akina mama wapo na wao wanafanya shughuli zao. Akina mama hawapo, hawapo ni miongoni mwa akina mama ambao wanakwenda kuchokoa chaza sasa. Na hiki ndio kisiwa cha Chumbe. Unaweza ukasema kwamba kama isingekuwa maji basi watu wangeweza kuvuka kutoka kisiwa cha Unguja kwenda Dar es Salaam na kwengineko. Maana kisiwa cha Chumbe kuonekana kwa namna hii kama upo upande wa Unguja, si hasha. Nyakati za usiku hata taa za Dar es Salaam utakuwa unaziona. Anyway, hicho sicho kilichotuleta, lakini akina mama ambao wanafanya harakati za kuchokoa chaza wapo wengi sana. Kwa mbali unaweza ukawaona kama hivi wanavyoonekana. Wale kule nitakuonesha picha ya sehemu hizo tukiwa tunachokoa chaza. Kwa hiyo tunawaonaje? Tunapataje hawa madam?
Waalaikum salamu, vipi hali yako?
Salama, habari za kazi? Alhamdulillah.
Za nyumbani huko hawajambo wote?
Tunamshukuru Mungu. Hawajambo, tunamshukuru Mungu.
Ndio vyema, karibu.
Za kazi?
Za kazi salama,
Sawa. Mama, mimi naitwa Masoud Maganga.
hamna kitu tu, ndo tunatia mikono humu, hamna kitu.
Ndio.
Lakini tena watu wasema ni garagara na mpya mpwa hali ugali mkavu.
Kweli.
Ehe,
Mama, siku ya jana tulionana tukazungumza kwamba leo ningeweza kuja.
ehe, ndiyo.
Kuna Kuna vitu nilingependa niweze kuvifahamu kutoka kwako. Kwanza majina yako, lakini wapi unaishi, na pia uliweze kunieleza hii zoezi la uchokoaji wa chaza umelianza tangu mwaka gani na mpaka sasa hali ikoje? Ndio.
Hali mwanangu ni kwa hakika na jina langu Hasina Muhammad Seif.
Majina yako kwanza. Bi Hasina Mohamed Seif.
Ndio jina langu.
Unaishi wapi Bi Hasina?
Mimi naishi Magomeni karibu ya Nyerere.
Ndio. Oh.
Magomeni karibu ya Nyerere.
Ndio.
Kwa hivyo kazi hii tumeianza zamani, lakini tena saa hizi tunafanyia mazoea, maana hatuna chochote tunachopata. Tukapata kapata shilingi 5,000, na elfu zako tano hizo unazopata pangine watoto wazile huwa hakitimii chajio, hakitimii chochote, lakini tena ndo mazoezi tunakwenda tunakuja tu.
Una muda gani unafanya shughuli hizi?
Muda wangu mimi nafika si tutasema miaka 20 au miaka 15, kwa sababu kwa hii biashara hii naianza zamani mimi kuchokoa hizi chaza.
Ndio.
Lakini nachokoa halafu ndo mabambua tunapumzika, tunachokoa halafu tunapumzika.
Ndio.
Kwa hivyo hii kazi tumeianza zamani, tumefanya kikundi huko, mara tunachokoa hapa, mara tunachokoa hapa, tunaingia ndani ya maboti, tunakwenda mule visiwani mule, unamuona mule kwenye mafungu mule, boti ishatembea. Saa zingine nkukuriko wa bahari kama unavyojua.
Ndio.
Unaona, tunaianza zamani sana hii kazi, tukafanya vikundi, vikundi vinaendelea, lakini haina faida hata moja. Haina nini?
Haina faida.
Haina faida. Hivyo vikundi havina faida, kwa sababu unafanya vikundi na wenzio upate angalau chochote cha kujisaidia, angalau unyanyuke.
Kikundi chenu kinaitwaje?
Kikundi chetu kinaitwa Chaza Mpya.
Chaza Mpya.
Cha mwanzo tuliita mfugaji Kizingo kule.
Kwa hiyo kwa hapa kikundi chenu kiko sehemu gani, ofisi zake hasa? Yaani wana kikundi mko wapi?
Ofisi wana kikundi hapa, kikazi chetu mpale ulipotuona cha hapa.
Ndio. Pale juu pale.
Lakini mie si kwa kuwa niko hapa tu. Niko Kizingo mpaka tukapigwa picha, mpaka tukesha. Hiyo picha nikikuonesha utaijua kama ina miaka mingapi. Tangu enzi ya nani? Sijui bwana gani yule alikuwa kiongozi. Lakini naona faida mwanangu hatujaiona.
Ndio.
Faida vipi? Mie kwa mie sijaiona.
Changamoto hasa zinazowakabili ni changamoto gani
Changamoto si kwa mie au kwa kikundi.
kwa kikundi?
Kwa kikundi Changaletu Moto hatupati faida kwa sababu kwa kwanza wakubwa wetu sie wadogo tunaikuwa nyuma. Sie wadogo vipi?
Mnaekwa nyuma,
Tunaikuwa nyuma. Wale wa mbele ndio wanaokula chochote.
wanakula chochote kinamna gani?
Sicho wanachokipata, siku zingine wanapata pesa, siku zingine wanaitwa hiyo yaitwa vipi, mimi sijui jina lake hiyo. Hizo sherehe zilizoko, siku zingine watu wanakwenda wanagaiwa japo 20 masomi.
Ndio.
Ndio hiyo kikundi chetu kilivyo.
Changamoto za baharini mnapochokoa chaza ni zipi?
Chaza tunachokuwa kama hivi tunavyotuona hivi tunavyotia madole, hatujui
Changamoto gani mnazozipata?
kukatwa mapanga, kuchomwa mfuma, unaona, mara fuma zinakuchoga, mara mapanga na kukata, ndio changamoto tunazozipata.
Kwani mama wewe una umri gani sasa?
Mie mwanangu siujui, lakini chini ya 70 sikosi. Maana kwa sababu kwa mwanangu wa tatu ana miaka 20 ana miaka 40 na 40. Mwanangu wa katikati ana miaka 30. Mwanangu mwingine ana miaka 30. Mwingine ana miaka 50. Kwa hivyo sitakwambia kuwa namna gani au namna gani, kwa sababu kwa si wengine hapo zamani tulikuwa Hatupewi, na mie sikusomeshwa, ushafahamu. Sasa sijui ile miaka ambao kuwa mwaka wangu mwaka gani niliozaliwa, na wazazi wangu hawakunambia kama wewe umezaliwa mwaka fulani, kwa sababu kwa mimi naye mwanangu wa kike siku nini, lakini ambao kuwa ni mtu ambao kwa nini yeye huyo anaijua miaka yake, anajua mie tangu alipokufa Karume ndipo nilipozaliwa mie.
Ndio,
Naona sasa kahesabu, wajua hakika tangu alipokufa Karume miaka mingapi hii, miaka 30 au kama miaka 40 anajua, lakini mie sijui. Mimi nilikuwa na mtu wa sheha, lakini sikufahamu nilikuwa mtoto wa nini wa sheha, lakini wa sheha nikikupa uhakika, lakini sikufahamu hivyo, sikufahamu miaka yangu, nimo tu.
ndio. Washeha, tangu uanze shughuli hizi za uchokoaji wa chaza Bi Hasina, faida gani ambayo umeipata?
Faida mwanangu sinayo hata moja, ila kupata kijungu, kapata shilingi zangu 3,000, 4,000, 5,000, 10,000 zikienda kwenye kijungu, mchezo umekwisha.
Umepata kujenga au kusomesha watoto wako kupitia shughuli hizi?
Sina kwa mie sina.
Ndio mama, mimi naitwa Masoud Maganga. Wewe unaitwa nani mamangu?
Fatuma.
Bi Fatma. Oh, una jina sawa na mamangu. Una muda gani unafanya shughuli hizi mama?
Na muda mrefu tu mpaka tena sasa hivi namalizia tena.
Kwa makadirio tangu mwaka gani ulikuwa umeanza kuchokoa chaza?
Babangu hata siwezi nikakwambia, maana kwa sababu siku nyingi na sisi akili zenyewe za kijitu kizima,
Ndio.
maisha marefu sana toka nazaa mpaka sasa hivi tena kwa siwezi tena kuzaa, nafanya shughuli hii babangu, tena inakwenda nayo mwisho mwisho tu.
Upatikanaji wa chaza miaka hiyo ya nyuma na sasa hivi kuna tofauti?
Tofauti sana.
Tofauti yake nini?
Tofauti yake miaka ya nyuma ilikuwa hufiki hata huku unaokota weye dakika moja tu ushajaza ndoo. Sasa hivi inabidi ndo kidogo zishapungua, maana tushazizidi watu wengi na hakuna kinachotafutwa kisichokwisha.
Ndio. Bi Fatma, wewe unaishi sehemu gani?
Naishi Boriborini mimi huko.
Oh, Mboriborini.
Tulikochezwa mpira jana tukapata ushindi.
Ndio. Oh, mkapata kombe.
Ehe, ndo ninakoishi huko.
Ndio. Napenda kutembea Boriborini. Siku moja nitatembea huko.
Haya.
Vipi habari zaidi?
Kwa kiasi kikubwa watu tumekuwa tukiona tu chaza wamewekwa katika njukuti tayari wameshakaushwa au wameshatengenezwa tayari kwa kuliwa, lakini hatujapata kufahamu hasa nini kinachoendelea katika uchokoaji wa chaza.
Mm. Ndiyo,
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao nimewakuta siku hii ya leo wanachokoa chaza.
ndiyo.
Labda nifahamu kwanza zoezi hili la uchokoaji wa chaza unalifanya kwa muda gani hivi sasa?
Sasa hivi na kama miaka 2,
Miaka miwili.
miaka 2.
Samahani, wewe ni nani, unaishi wapi? Mtazamaji atapenda pia kufahamu hivyo.
Mimi ni Chiku, naishi Chukwani.
Ndiyo, Chiku.
Mm.
Kwa hiyo Chiku, takriban miaka miwili unafanya zoezi hili.
Nafanya zoezi hili.
Upatikanaji wa riziki ukoje?
Ndo upatikanaji wa riziki ndo hivyo hivyo, tunajitahidi, tunafanya kazi hii, ndo kazi yetu tulionayo, hatuna ajira ya serikali, tumejiajiri wenyewe, tunatafuta chaza, tunauza, tunapata riziki ndogo ndogo, si sawa na kukaa bure.
Ndiyo. Ndio. Upatikanaji wa chaza kwa siku ukoje? Kwa mfano wewe unapata kilo ngapi ya chaza kwa siku?
Unaweza ukapata, inategemea siku, unaweza ukapata kilo 1, kilo 1.5 kwa huku kwetu, kwa sababu kila pahala na inavyoingia uchumi wake.
Ndio.
Kwa kwetu kazi ni ngumu, kwa sababu haziingii nyingi.
Idadi ya watu wanaokuja kuchokoa chaza inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu za kutokupatikana kwa chaza.
Wala si sababu. Si sababu, kwa sababu ni bahari ni kubwa na kila mmoja anapata riziki yake. Si sababu.
Changamoto katika kazi hii ni zipi?
Changamoto katika kazi hii kama unavyotuona, tunaingiza mikono chini, hatuoni, tunajichinja, tunajichoma, tunaumia. Unaweza ukakaa wiki mbili huwezi kufanya kazi yoyote nyumbani, umejichinja, damu zinatoka. Kwa hiyo lazima umie.
Chiku, kipato cha kawaida cha mchokoaji wa chaza katika eneo hili la Chukwani kwa Mazrui kikoje?
Inategemea kila mtu na utafutaji wake, lakini kwa upande wangu mimi labda nije hapa nitapata labda 10,000, 15,000 kwa siku basi. Sasa na mwingine nategemea, hatulingani.
Kuhusu soko vipi?
Soko ndo hivyo hivyo, tunajitahidi, tunafanya kazi, tunatafuta wateja, japo kwa mara hii kipindi hichi pesa ni ngumu. Saa nyingine wanalala ndani kwenye mafriji, wanakutana, lakini soko ni gumu.
Kama mnapata fursa ya kuzungumza na viongozi ambao wanatazama kipindi hiki, unaweza ukawaambiaje?
Kula kuambia watusaidie kutafuta soko na bei iwe nzuri angalau, kwa sababu hii ni ajira yetu wenyewe, tumejiajiri. Kwa hiyo tusaidie, tutafutiwe soko la uhakika na biashara iwe endelevu zaidi. Tunafanya kwa mafanikio. Hapa tunafanya tu kwa sababu hatuna la kufanya.
Shukran sana Chiku.
Asante sana, kazi njema.
Kwa tunawaonaje? Tunapataje hawa chaza?
Unachokoa tie mikono.
Unachokoa kama hivi ya mikono, unachokoa unatoa, kama nyingine upati uende hapa ufike mpaka kule. Ukiona hapa hapana, tunaondoka
Ndio.
tunakaa kwingine sehemu nyingine.
Ni muda gani mnafanya shughuli hizi?
Muda wake tunavua mpaka maji yakijaa, tunaondoka.
Mnafanya shughuli hizi tangu muda gani nakusudia?
Kama mwezi 11 ushafahamu, tunaanza kuvua mpaka mwezi 18 mwisho hapo tunapumzika kwanza. Tunakuja tena mwezi 25 mpaka mwezi 3 au mwezi 4 utakaoingia mwingine ndo tunapumzika.
Ndio. Nawapata. Salma nawapata. Kwa Salma unasoma umesema?
Eh.
Darasa la ngapi?
Form 3.
Oh, form 3. Wow. Unakaribia kufanya mtihani.
Mm.
Form 3 shule gani?
Chukwani.
Okay. Sawa sawa. Uko art ama science?
Art.
Okay. Kwa hiyo mwakani unafanya mtihani.
Mm.
Matarajio yakoje
Yeah.
ya mtihani mwakani? Unatarajia kufanya vizuri?
Eh.
Salma, wewe unafanya shughuli hizi muda mrefu?
Ah ah. Jana tu na leo.
Jana na leo. Okay. Ukipata chaza unapeleka wapi?
Nakula.
Unakula? Wow.
Ni mwanajamii huyo Salma, kama ambavyo amejitambulisha.
Sawa.
Yeye ni miongoni mwa akina mama ambao wamejumuika katika swala zima la kuchokoa chaza hapa Chukwani kwa Mazrui. Salma ni mwanafunzi wa kidato cha tatu kama ambavyo amejitambulisha.
Salma ni miongoni mwa wanajamii ambao wanajishughulisha na shughuli za uchokoaji wa chaza.
Katika eneo la Chukwani kwa Mazrui kama ambavyo unawaona mtazamaji wangu. Hii ni Maganga TV.